Mpenzi mtazamaji wa FORUMCC TV, leo ninakuletea kipindi ambacho kitazungumzia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi dhidi ya haki za binadamu. Jina langu ni Eli Rehema Kisu. Pamoja nami hapa studio ninaye Msololo Onditi, mtaalamu wa mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na Bwana Hilal Balonzi ambaye ni mwanasheria. Kwa kuwa kipindi chetu kinahusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi dhidi ya haki za binadamu, tufahamu kwanza mabadiliko ya tabia nchi ni nini, kisha tutafahamu pia haki za binadamu ni nini na vipi hivi vitu vinakutana. Bwana Msololo Onditi, hebu tusaidie kuelewa mabadiliko ya tabia nchi ni nini?
Asante. Mabadiliko ya tabia nchi ni wastani wa mabadiliko ya mfumo wa hali ya hewa kwa muda mrefu. Haya, wastani huu unachukuliwa kati ya miaka 10 mpaka miaka 30. Kwa wastani wa mabadiliko hayo ndiyo tunaita mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakisababishwa zaidi na shughuli za kibinadamu, japo pia husababishwa na matukio ya asili kama mlipuko ya volkano na kadhalika. Sasa sababu hizi zote mbili hupelekea kuzalishwa kwa gesi joto ambazo ziko za aina tatu. Kuna carbon dioxide tunaiita hewa ukaa, lakini kuna nitrous oxide na kuna methane. Hewa hizi zimekuwa zinazalishwa na shughuli hizo mbili, aidha milipuko na vitu vingine vya asili pamoja na shughuli za binadamu.
Nataka tuzungumzie yale mambo ambayo yako chini ya uwezo wetu, na kwamba kwa namna ya mambo haya yanavyofanyika, kwa namna vipi yanaingilia haki za watu au binadamu.
Kama nilivyosema awali, utokeaji wa mabadiliko ya tabia nchi, kwanza ni vizuri watazamaji wakaelewa kwamba ni ongezeko la joto. Hicho ndio kitu cha kwanza, kwamba ongezeko la joto kupita wastani ndio husababisha mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mfumo wa anga hewa huathiriwa utendaji wake joto linapokuwa limezidi kuliko kawaida. Sasa joto hili linatokea kwa sababu ya uzalishaji wa gesi joto nilizozitaja kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zikiwemo shughuli za viwanda ambazo zinahusisha matumizi makubwa ya nishati, lakini pia shughuli za matumizi ya ardhi kwa ajili ya kuandaa miundombinu, kilimo na kadhalika, lakini pia shughuli za usafirishaji kwa kutumia vyombo mbalimbali pamoja na shughuli zingine. Haya ni maeneo matatu makubwa ambayo shughuli za kibinadamu hutumia nishati kwa kiasi kikubwa. Sasa kadiri matumizi ya nishati yanavyoongezeka ndivyo uzalishaji wa zile gesi joto hutokea na kuliathiri anga hewa kwa kuongeza joto duniani, na matokeo yake ndiyo sisi tunaita mabadiliko ya tabia nchi.
Ni kwa asilimia ngapi, kama tungekuwa tunasema asilimia, binadamu anahusika kwenye kusababisha mabadiliko ya tabia nchi, kitu ambacho mimi naamini hicho ndio kinaathiri haki za wengine.
Naweza nikasema ni kwa asilimia zaidi ya 90 kwamba shughuli za kibinadamu ndiyo zimepelekea matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi, na hususan maendeleo makubwa ya viwanda yaliyofanyika miaka ya nyuma na mataifa yaliyoendelea. Madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yana matukio makuu matatu ambayo yanaathiri shughuli za binadamu pamoja na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kutokana na ongezeko la joto, tumekuwa na matukio makubwa, kwa mfano mvua nyingi kuliko kawaida kwa muda mfupi ambazo hupelekea mafuriko. Lakini pia kumekuwa na kiangazi cha muda mrefu ambacho hupelekea ukame na kuathiri shughuli mbalimbali za binadamu. Lakini pia kutokana na ongezeko hilo tuna ongezeko la kina cha bahari, kwa sababu joto likiongezeka, barafu zinayeyuka, kina cha bahari kinaongezeka. Maana yake maji haya yatatoka katika maeneo yake, yataingia kwenye ardhi ambamo binadamu anafanya shughuli zake. Sasa kwa matukio hayo matatu ndipo ambapo binadamu huathirika zaidi na matukio hayo. Kwa mfano, kama tuna kiangazi cha muda mrefu, maana yake wakulima hawatavuna. Kama hawatavuna, kuna wale wanaotegemea shughuli za kilimo kupata kipato, maana yake umaskini utaongezeka. Kuna wanaolima ili tupate chakula, maana yake chakula hakitapatikana kwa urahisi, tunaweza tukawa na matatizo ya lishe na kadhalika. Sasa tukiongelea lishe, madhara yake hayafanani kati ya mtu na mtu, kati ya kijiji na kijiji kingine, kati ya mjini na kijijini. Na hapo ndipo tunaziona tofauti kubwa za madhara haya katika makundi mbalimbali ya binadamu.
Mwanasheria Bwana Hilal Balonzi, Ninaomba utusaidie sasa kuunganisha mahusiano yaliyopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na haki za binadamu au haki kwa ujumla.
Naam. Ndio. Ndio. Kimsingi, kutokana na tamko la Umoja wa Mataifa kama nilivyosema hapo awali, imetoa wajibu wa kila nchi, sasa zile nchi ambazo zimesaini makubaliano hayo, kwamba ina wajibu wa kuangalau kufanya vitendo kwa maana ya kutunga sheria, kutunga sera kwa ajili ya kupunguza matokeo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hapa tunazungumzia serikali kwa maana ya serikali kwa ujumla wake kuweza kutumia bunge kutunga sheria ambazo zitabana kwa namna moja au nyingine vitendo vya binadamu ambavyo vinapelekea kutokea kwa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sasa hivi tuna kampeni ya Tanzania ya viwanda, na kama nimemsikiza vizuri Mr.
Ndio.
Msololo Nditi amegusia kwamba shughuli za viwanda pia zinachangia sana kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio. Ndio.
Sasa unadhani tuna ufahamu au Tanzania ya viwanda tunao ufahamu wa kutosha kwamba tuwe na Tanzania ya viwanda lakini tusiathiri mabadiliko ya tabia nchi?
Ufahamu haupo. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba bado ufahamu ni mdogo sana. Watu wanaziishi athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini hawazitambui kama ni athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya hali ya nchi. Lakini bado hata wanaozitambua wanaficha, kwa sababu pengine wakizisema wazi zitaathiri maslahi yao, hasa watu ambao wana viwanda na watu wengine. Kwa hivyo tunaenda kwenye hiyo sera ya Tanzania viwanda, lakini watu hawaelewi kwamba uwepo wa viwanda lazima uwe sustainable. Viwanda viwepo lakini visiathiri mazingira. Viwanda viwepo lakini vioperate, kwa maana ya kwamba vifanye kazi kwa kulinda misingi ya kutochafua mazingira au kutoathiri, kutofanya vitendo ambavyo vinaweza kusababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Bwana Msololo, mtazamo wako ni nini kwenye hili?
Mabadiliko ya tabia nchi na jicho la kisheria, naweza nikasema kwamba tunachokifanya, dunia inachokifanya ni vitu viwili: kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa haya yanafanyika kwa makubaliano ya kidunia ambayo na yenyewe hayafungwi kisheria. Ni makubaliano yanakwenda kidiplomasia hivi, wanakubaliana tutafanya hivi, lakini hakuna sheria ya kumfunga mtu, ya kulifunga taifa. Athari ambayo pia ninaiona katika nchi, kwa sababu kama ni makubaliano ya kimataifa mnakubaliana kidiplomasia, sio rahisi nchi kutengeneza sheria ya kufunga watu katika eneo hilo. Isipokuwa tunachokiongelea kwa maana ya haki katika mabadiliko ya tabia nchi ni miongozo ambayo nchi inayo kuangalia kwamba ile haki tunayoitaka tuipate kama nchi, kila kundi linanufaika kwa nafasi yake.
Kwa mfano, ungepewa nafasi ya kuelekeza kwamba kila kundi linufaikeje, au wewe kwa mtazamo wako wa ufahamu wako wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, unadhani tunaweza kufanya nini kwenye eneo husika ili tupate matokeo ambayo tunayataka?
Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri shughuli za kibinadamu, yanaathiri shughuli za uchumi, yanaathiri miundombinu na kadhalika. Niongelee kwa mfano sekta ya kilimo. Ni sekta ambayo inachangia takriban 24% za pato la taifa. Lakini ni sekta ambayo imeajiri zaidi ya 70% ya Watanzania. Katika kundi hilo la watu walioajiriwa kwenye sekta ya kilimo, zaidi ya nusu ni wanawake. Lakini pia sekta ya kilimo Tanzania, 95% ni wakulima wadogo ambao wanatumia teknolojia ndogo na vifaa ambavyo ni duni. Lakini ni sekta ambayo inaathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ukiangalia kwamba tunataka sasa tunahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, tunahitaji usawa katika watu wanaoathirika kwenye sekta ya kilimo. Kwa katika mazingira hayo utamuona baba ambaye anafanya maamuzi, anamiliki ardhi na chochote kinachotendeka nyumbani kwake. Lakini upande wa pili utamuona asiyefanya maamuzi, asiyemiliki ardhi, ambaye ni mwanamke, ndiyo mtendaji mkubwa katika sekta hiyo. Ndiyo maana tunasema swala la mabadiliko ya tabia nchi lina haki za binadamu. Kwa kuwa mwanamke ndiyo mtendaji zaidi, hana maamuzi, hamiliki mali, ndiye mtu sahihi sasa wa kupata elimu, miongozo na mikakati ya mabadiliko ya tabia nchi. Hicho ndicho tunakitaka sheria na sera za nchi zitamke wazi kwamba nani apate nini kulingana na athari kwenye sekta ambayo anaendesha maisha yake.
Hilo linatekelezwaje?
Serikali imekwisha piga hatua kadhaa. Ina mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi wa kwanza ulikuwepo wa mwaka 2012, lakini umebadilishwa mwaka 2021, kuna mkakati mpya. Lakini pia nchi imeingia kuna makubaliano ya kidunia ya kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi wa kidunia unaitwa Paris Agreement, ambao uliingiwa kidunia mwaka 2015, na Tanzania iliridhia mpango huo mwaka 2018, na mwaka jana 2021 Tanzania imewasilisha mpango wake kwenye Umoja wa Mataifa namna ambavyo utahimili na kukabiliana na athari hizo. Sasa kwenye nyaraka hizi mbili serikali imeweka wazi namna ambavyo masuala mtambuka kama ya jinsi na usawa wa kijinsia unavyopaswa kuzingatiwa katika kila shughuli inayolenga jamii, sekta au nchi kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mwananchi huyu sasa anawezaje kukabiliana na hizo athari kwa kufanya vitu gani? Lakini pia sheria na haki vinamsaidiaje kupata hiyo haki, kwa mfano ya kufikia miundombinu ya kufanya kilimo kama cha umwagiliaji? Kuna sheria gani inalazimisha wenye viwanda kama vya vifaa vya umwagiliaji au vifaa vingine vyovyote vile kuhakikisha kwamba mtu kama huyu anasaidiwa, kwa sababu kuna namna moja huko wao wanamuathiri, alafu mwisho wa siku mvua inakata, anashindwa kuvuna na hajasaidiwa popote. Kwenye mambo ya climate financing, sijui mnaita si nini, hiyo imekaaje?
Umeiweka vizuri kwa sababu kwamba wasababishaji wa matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi sio wanaoathirika zaidi.
Wao wanakula kuku.
Wao wametulia. Na hiyo iko wapi kidunia? Ndio maana hilo swala umesema, swala la fedha za mabadiliko ya tabia nchi. Mataifa yaliyoendelea mwaka 2009 yalikubali kwamba sisi tulichafua zaidi miaka ya nyuma, lakini nyinyi ambao hamkuchafua mnaathirika zaidi. Sasa sisi tutatoa fedha ili nyinyi muweze kuhimili na kukabiliana. Ngazi ya kidunia. Ndio maana nchi zinazoendelea huwa tunapaza sauti kwamba hizi fedha zitoke. Sasa ukija katika nchi vivyo hivyo, kwamba
Labda samahani nikukatize. Kabla umesema tunapaza sauti. Sauti zimesikika kwa kiasi gani mpaka hapa tulipo?
sauti hizi zimesikika sana sana kwa sababu tuna mikutano ya kila mwaka ambayo inaleta viongozi wa kidunia, mashirika yasiyo ya serikali na sekta binafsi kidunia, ili waweze kujadiliana namna ambavyo jitihada za mabadiliko ya tabia nchi zilivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, hakuna sheria inayofunga wahusika kutekeleza mikakati hii. Ndio maana hata hizo fedha tunasema tunaendelea kupaza sauti, yale mataifa hayafungwi na sheria yoyote, yana uhuru. Hiyo ndio imekuwa pia ni kasoro ambayo kwamba kuna uhiari fulani katika jitihada hizi. Sasa tukija kwenye nchi kama ulivyosema kwamba wale wanaoathirika zaidi sio wasababishaji. Kwa hata ukiangalia kwa mfano matumizi makubwa ya nishati nchi hii yako mijini. Matumizi makubwa ya nishati yako kwenye viwanda ambavyo vina matajiri na serikali. Athari zikija ni mama yangu, shangazi yako na dada yake huyu kijijini ndio wanaathirika, ambao sio wamesababisha. Na hapo ndipo tunaposema haki za binadamu, haki iko wapi?
Ndio ninapotafuta hapo.
Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba hawa watu wafanyweje, maana yake kama nilivyosema, tunachoweza kukifanya pekee ni kuhimili na kukabiliana na athari hizi. Kwa mfano, kama swala ni mvua hazitoshi katika kilimo, wananchi wetu wanafanya kilimo cha jembe la mkono kwa teknolojia ya chini, wanategemea mvua kwa asilimia zaidi ya 90. Sasa hawa wanahitaji teknolojia, elimu na vifaa vya kuwawezesha kulima katika mazingira ambayo kuna ukame au kiangazi cha muda mrefu. Wanaopaswa kufanya hivyo ni mamlaka ya serikali pamoja na hawa ambao pengine kwa namna moja au nyingine wanachangia haya kutokea. Hiyo ndiyo haki, kwamba uwajibike kwa kile ulichokisababisha kwa mwenzio anayeumia, kwamba kwa vile umesababisha, weka mazingira ya huyu ambaye hana kosa kabisa katika hili aweze kuishi maisha yake na azipate haki zake kwa mujibu wa makubaliano ya haki za kibinadamu chini ya Umoja wa Mataifa. Tunapokwama ni mambo makuu mawili. Moja, jamii yetu kubwa hawana uelewa dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia teknolojia hizo zinahitaji fedha nyingi sana. Kwa mfano, mpango huu wa nchi ambao ni unatokana na makubaliano ya Paris unahitaji dola za Kimarekani bilioni 19 kutekeleza mipango yote mabadiliko ya tabia nchi kwa miaka 5.
Yeah.
Mheshimiwa Balozi, ni mimi ninataka kufahamu ninyi kama wanasheria au wewe kama mwanasheria, unadhani mchango wenu kwenye jamii ya wanasheria ni mkubwa au mdogo kiasi gani, na mmesaidiaje au mnasaidiaje Kwenye hiki anachosema Bwana Msololo Onditi kutokea kwamba wanaoharibu wanasababisha madhara kwa watu ambao hawajahusika kwenye kuharibu.
Watu wanapambana kuhakikisha kwamba panapatikana haki hasa kwa wale waathiriwa, na tunazungumzia kuanzia mahakamani pamoja na sehemu zingine ambazo haki inapambaniwa. Lakini pia kumekuwa na sekta tofauti tofauti, kwa maana hata taasisi za kisheria ambazo zenyewe zimekuwa kwa namna moja au nyingine zikipambana kuhakikisha kwamba zinatoa uelewa kwa watu kuhusiana na tatizo hili, lakini pia kutoa mapendekezo kwa serikali pamoja na wadau kuona namna gani wanaweza kufanya, kwa maana ya kufanya jambo ili kuweza kuondoa au kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia naweza nikasema kwamba mwamko ni jambo moja, matokeo ni jambo jingine. Matokeo yamekuwa bado hayaja kuridhisha sana, kwa sababu ukiangalia athari ya haki inayopotea na hatua zinazochukuliwa, bado unaona uwiano hauko sawa, kwa sababu kuna watu wanakufa, kuna watu wanaathiriwa, tunaona kuna watoto wanadumaa.
Mwendo ni mdogo.
Kwa hiyo athari ni kubwa sana kuliko hatua zinazochukuliwa. Kwa hiyo bado tunatoa rai, na ndio maana tukipata nafasi hii pia tunazungumza, tunatoa rai kwa jamii zote, kwamba sio tu wanasheria, jamii zote kuweza kusimama moja kwa moja na kwenda mbele kuhakikisha kwamba tunapigania kupunguza matokeo au athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Bwana Msololo, na ni nini mchango wa asasi za kiraia sasa kwenye kuhakikisha kwamba hii haki inapatikana?
Moja imekuwa ni kutoa elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo mwamko sasa upo, kuna elimu inatolewa kwa kiasi kikubwa, na asasi zisizo za kiserikali zimefanya sana swala hili, kwa sababu ukiangalia kwenye mfumo wa serikali, hasa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, hakuna hata dawati la mabadiliko ya tabia nchi. Maana yake jitihada za serikali, kuna miongozo ambayo iko zaidi ngazi ya wizara, lakini utendaji chini, waliko waathirika hakuna kinachofika. Kwa hiyo asasi za kiraia zimekuwa zikijaribu kuziba hilo ombwe lililopo kati ya mambo ya kitaalamu, mabadiliko ya tabia nchi na athari zao. Lakini pia tumefanya kazi sana kwenye uchechemuzi, kwa maana advocacy kwa ajili ya sera, kwa ajili ya mikakati na mipango mbalimbali. Kilio chetu ambacho bado hakijafanyiwa kazi, nadhani kuna mambo yanaendelea, ni kuwa na sera pekee inayojisimamia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tulikuwa tumefanya pia uchechemuzi katika eneo hilo. Jambo la tatu, tumekuwa tukishiriki katika kutafuta fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya kujenga uhimilivu wa jamii dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni maeneo matatu ambayo asasi zisizo za kiserikali, asasi za kiraia zimefanya sana.
Asante sana. Sasa labda tumalize kwa kuunganisha athari za mabadiliko ya tabia nchi dhidi ya haki za binadamu na malengo ya kimilenia, yani SDGs. Kwa nilivyokusikiliza na nimemsikiliza mwanasheria hapa, moja kwa moja athari hizi za haki za binadamu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi zinagusa pia malengo ya kimilenia. Kwa mfano kwenye afya, maji safi na kilimo, kwa maana ya chakula cha kutosha. Sasa tunatokaje hapa? Mimi natamani hapa nipate kwenu maoni ambayo yatamsaidia mwananchi wa kawaida pale alipo, mambo anayoweza kuyafanya kama yeye bila kutegemea hao vigogo, ambayo yeye anaweza kuyatekeleza kama mwananchi ili angalau kupunguza au kuepuka au kuongeza huo uhimilivu unaosema. Mimi kama mwananchi natakiwa kufanya nini?
Mi nadhani kwanza ni kufumua mfumo wa maisha yetu sasa hivi, kwa maana mwananchi angalie au yule mtu angalie namna ambavyo maisha yake yanachangia moja kwa moja matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maana kama ni mkulima, namna anavyolima ni inastahili au jinsi anavyolima ndivyo ambavyo inapelekea kutokea mabadiliko ya tabia nchi. Kama ni mfanyabiashara, namna anavyofanya biashara, anafanya hii biashara kuhakikisha kwamba hasababishi kuleta sababu ambazo zinapelekea kwa sababishi kwenye mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo mifumo yetu ya maisha tuifumue kuangalia ambavyo tutaweza kuishi bila kufanya mambo ambayo yataweza kuathiri au kusababisha kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi.
Msololo?
Mimi naweza nikasema kwamba mwananchi wa kawaida ili aweze kujenga uhimilivu dhidi ya athari hizi, kwanza ni kuacha maisha ya mazoea.
Kuna jamii ambazo zina namna yao ya kulima mazao fulani, hali ambayo tukiangalia kwa sasa hivi mazao yale hayakomai kwa sababu ya kuparaganyika kwa misimu ya mvua. Kwa hiyo waache kuishi yale maisha ya kawaida ya mazoea, wafuate miongozo na taratibu ambazo zimewekwa za kitaalamu hata za kimila ambazo zinajenga uhimilivu wa wao kuweza kuishi katika mazingira haya.
Ya mazoea.
Na hii ni katika shughuli mbalimbali, kwenye uvuvi, kwenye ufugaji. Watu wana ng'ombe 3,000 4,000, huyu akikumbwa na kiangazi anapata hasara kubwa, tofauti na kama ng'ombe 100 angeuza akaweka fedha benki. Kwa yale maisha ya mazoea ndiyo yangepungua. Lakini kitu kingine ni mipango yetu kama nchi. Mipango ya nchi katika shughuli mbalimbali izingatie uwepo wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lisiwe ni swala mtambuka, ila liwe ni swala la msingi. Kama tunaweka bajeti kwa ajili ya miundombinu, madaraja, tujue kwamba tuna mabadiliko ya tabia nchi, madaraja yajengwe vipi? Mpango huu uangalie athari za mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa za hali ya hewa zikoje, tabiri zinaonyeshaje, mazao yapi yalimwe kwa wakati gani na teknolojia ipi.
Lakini tunamwandaa kijana kwenye hatua ipi? Sijui kama kuna mpango ama ninyi kama jamii ya asasi zisizo za kiserikali au jamii ya wanasheria, kwa sababu naamini kupata taarifa ni haki ya kila mwananchi. Mnadhani watoto wetu walioko shule ya msingi wameipata hii haki ya kuelewa mabadiliko ya tabia nchi, na kuna mpango gani in place au mnashauri mpango gani?
Kuna kitu kizuri ulikiongelea ambacho kinaunganisha hili swali ulilolisema. Umeongelea malengo ya maendeleo endelevu, malengo 17. Kwanza ni kujibu hilo swali tulikuwa tulisahau kukujibu. Ni kweli athari za mabadiliko ya tabia nchi zitatuchelewesha au zitatuzuia kufikia malengo ya maendeleo endelevu yale 17. Hiyo iko wazi. Chakula, maji, kilimo, miundombinu, nishati ni sekta ambazo zinaathiriwa. Sasa kwa upande huo kwamba watoto wetu leo, kesho wanakabiliana vipi na athari za mabadiliko ya tabia nchi? Katika malengo yale, lengo la 13 linahusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika lengo lile, moja ya vitu vilivyosisitizwa ni mataifa yaliyoridhia malengo haya kuingiza taaluma ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye mitaala ya elimu za chini ya msingi na sekondari. Kwa kidunia tayari kuna hatua. Sisi kama nchi sasa tunapaswa tuchukue hatua hiyo, kwamba kama tunaweza tukaingiza swala hili kwenye mitaala yetu, kesho watoto watajua kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kesho hawa ni viongozi ambao tuna uhakika mipango yetu wataingiza swala la mabadiliko ya tabia nchi likiwa ni swala la msingi na si kama swala la dharura linavyochukuliwa sasa.
Tumefanikiwa kwa kiasi gani kama asasi zisizo za kiraia na kama jamii ya wanasheria na jamii zingine zote za public sector, nini hiyo tunaita sekta binafsi na serikali, kuhakikisha kwamba huyu mwanamke ambaye ndio mtu wetu wa mwisho tunakuja kumpata ameathirika sana kuliko wengine, amepata hii elimu?
Kwa upande wa asasi zisizokuwa za kiserikali, asasi za kiraia, kwa uzoefu wa asasi yetu sisi, swala la jinsia limekuwa ni swala la msingi katika kila shughuli tunayoifanya, katika kila mradi tunaouomba na katika kila tunachokifanya na jamii, kwa kutambua kwamba wananchi hawa, mahusiano ya kijinsia yanasababisha athari hizi kwa watu ziwe tofauti. Kwa hiyo kuhusisha mambo ya jinsia kwenye miradi na shughuli zote za mabadiliko ya tabia nchi, angalau kama ni mafunzo, basi angalau wanawake kwa mfano wa 40% ya watu unaowafundisha. Hii inaweza ikatusaidia kupiga hatua.
Asante. Na kwa dakika moja, unadhani tunafanyaje hapo kama jamii ya wanasheria?
Mimi nadhani swala la jinsia limechukuliwa kwa uzito mkubwa kwa sasa hivi. Nadhani kila kinachofanyika sasa hivi mwanamke amepewa priority kubwa sana, amepewa kipaumbele kikubwa sana kwa kila kinachofanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamwezesha. Nadhani hatuwezi kuzungumzia sasa hivi masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na namna gani ambavyo mwanamke amehusishwa, kwa sababu hatujaona sisi kama wanasheria, hatujaona ile Hatua ya moja kwa moja inayomhusisha mwanamke. Tunatamani tuone kuna sheria inamtaja kabisa mwanamke kama mwathiriwa. Tunatamani tuone kwamba kuna sheria inamtajia fidia ya moja kwa moja kwamba mwanamke huyu kwa sababu ya athari hizi na hizi na hizi, basi anatakiwa afidiwe hivi na hivi. Kwa hiyo swala la movement kwa maana ya hatua zinazofanyika kwa mfano na asasi za kiraia ni kubwa sana, lakini tunahitaji tupate sera, tunahitaji tupate sheria ambayo itamtaja mwanamke moja kwa moja kama mwathirika mkubwa, lakini pia itamweza kumsaidia kumpa fidia au kumpa chochote, kwa maana kumfidia kwa zile athari ambazo zinatokea.
Mpenzi mtazamaji wa FORUMCC TV, kipindi ni kizuri na mada ni imechangamka, lakini muda sio rafiki. Kwa hiyo ni kuombe uungane na sisi kipindi kijacho, tutaendelea zaidi kujadili katika mada hii. Na pamoja nami hapa studio nilikuwa na Mheshimiwa Hilal pamoja na ndugu Msololo Nditi.